Tokea changamoto kidogo, na hili nataka nilizungumze mnielewe. Kulitokea changamoto kidogo ya upungufu kwenye taarifa. Sasa ndugu zangu, mimi nawapenda, ni jamaa zangu, ni watu wangu na tunafanya kazi. Lakini jamani, ni muhimu sana kwenye kazi zetu. Sisi wote ni waandishi wa habari, tunajua misingi ya uandishi wa habari. Mimi ninachowaomba tuizingatie. Na ukiweka kwenye chombo cha habari taarifa ambayo sitaki kutumia maneno makali, unajua sisi tumeshakuwa kitu kimoja. Ukiweka taarifa isiyokuwa sahihi inaleta madhara. Kwa mfano nitawaambieni, ile siku ambayo gazeti fulani liliandika taarifa kuhusu hili sakata la rais wa Marekani kuondoa msaada kupitia kwenye USAID na madhara yaliyojitokeza, kukatokea kampeni ya watu wanapita tena, baadhi wengine walipita kwenye vyombo vyetu vya habari. Maudhui ya taarifa walizokuwa wanatoa zinaogofya watu, zinatisha watu na sio sahihi. Sasa hii nchi na serikali, si ndio hivyo jamani? Hivi kweli sisi turuhusu mtu apite hapa kwa sababu msaada umeondolewa, aenda akawaambie ezeifu maisha ya Watanzania yatasimama kesho? Hiyo itakuwa sahihi? Sasa zile taarifa zilipotoka, pamoja na hilo gazeti pamoja na vyombo vingine, zilipotoka tu, ndugu zangu wahariri, baada ya muda mfupi kulianza kutokea presha kubwa sana kwenye vituo vya kutoa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Sitaki kusema hapa, lakini yako maeneo ambayo mpaka wale watumiaji wa zile dawa walikuwa wanapigana na watu wa huduma, wanataka kuvunja sefu zile za kuhifadhia dawa ili wapate dawa za kutosha, kwa sababu wameambiwa hazitapatikana. Sasa mtu anayetumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, ukimwambia dawa hazitapatikana, maana unamwambia nini? Anakufa. Hasa jamani, taarifa kama hiyo madhara yake si mnaona ubaya wake. Tulianza kupata hiyo pressure. Tukaja kurudi tukatoa maelezo. Jamani, dawa kwanza tunazo stock ya kutosha. Nataka niwaambieni stock ipo ya miezi 6. Ipo. Watu wanaotumia hizo dawa msio na wasiwasi. Lakini serikali haijafumba macho wala haijaziba masikio. Tuliposikia kwamba kuna hilo, tukaanza kutafuta njia mbadala na serikali imejiandaa, tukatoa taarifa. Kwa hiyo ilipotoka tena ile kidogo ilibidi tufanye vile. Nakubaliana, Balile alinipigia simu akasema, Msigwa, sasa hiyo haiko kisheria. Nikamwambia nakubaliana mwenyekiti. Na mimi nakuomba jambo moja, waambie wasiandike hivi. Kwa sababu ikifika hivyo haliwi tena jambo la Msigwa. Sawa? Hata mimi napata pressure kwamba Msigwa, wewe ndio unayesimamia vyombo vya habari, kwa nini vinaandika hivi? Leo tukiacha, kesho vitawaambia wananchi waingie barabarani, italeta madhara. Angalau kwa hii mifano ambayo ilikuwa imetoka wazi, nimeona niwashirikishe muone ambavyo na mimi huwa nakuwa kwenye pressure kubwa. Ile siku sikulala, huyu Balile nilikuwa nawasiliana naye saa 9 usiku. Saa 9 usiku. Sasa hapa tunafanyeje? Sasa watu wana wasiwasi, asubuhi kesho gazeti linaingia kwenye circulation. Itakuwaje? Wakiamini hii watauana watu kwenye vituo vya nani vya kutolea dawa. Sijui mnanielewa ndugu zangu wahariri. Sasa tunafanyeje? Sasa inawezekana tulikosea pengine kufanya vile, sawa, lakini tulikuwa tunatafuta namna gani tuna calm situation ili watu wafanyeje, watulie. Rafiki zangu wengine tena wakaenda wakaandika machafuko ya M23 yafunga barabara 4 Dar es Salaam. Mungu wangu. Sasa hii watu wanapiga simu, ina maana M23 wameingia Tanzania? Can you imagine jamani, mnaona nguvu ya kalamu zetu? Kalamu zetu zina nguvu sana. Kwa hiyo mimi nitaka kuwaomba. Nataka niwaombe ndugu zangu. Tujitahidi sana, tena leo nazungumza na nyie wahariri. Tujitahidi sana. Tumeanza kupata changamoto kwenye headlines. Unajua sasa hivi headlines zetu zinauza zaidi kuliko habari yenyewe. Unajua ile habari unaiona namna hiyo, ukienda kule kwenye habari yenyewe iko sawa tu. Inaeleza vizuri. Sasa mtu anapambana kutafuta ile catch attracting headline. Basi unalipolomosha dude hapo. Hata mtu alikuwa anakula ugali anaacha hapo hapo. Sasa mimi nawaombeni sana, tujitahidi sana kupima madhara ya zile headline tunazoandika. Tufanye ubunifu, hatuzuii ufanyike, lakini Jiulize mara mbili mara tatu. Kakaangu Adam Mwaibabile, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa anasema Adam Mwaibabile Zekia, Baba Moses mwana. Alikuwa anasema, kakaangu Mwaibabile alikuwa ananiambia, mdogo wangu Msigwa, kwenye habari ukiona una hamasa sana na habari unayotaka kuandika, acha kwanza. Tulia kwanza. Wewe unakwenda kuharibu sio muda mrefu. Akawa ananiambia akasema hivi, ukiona mwandishi wa habari mwenzako anakimbia haraka haraka haraka, nina scoop, nina scoop, mshike kwanza, mpe maji anywe, atulie kwanza, ili apate muda wa kutafakari, kwa sababu ukiandika ukiwa una hamasa kubwa sana, kuna hatari kubwa ya kufanyeje? Ya kupotosha. Na kalamu zetu jamani, si tumejifunza shuleni, zina nguvu kuliko bunduki. Si ndio hivi? Unaweza ukachukulia kwa sababu haichomi, lakini ikawa ina madhara makubwa.